Nikampenda mama mmoja aliitwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa ameolewa na mwanaume anaitwa Zakaria. Wote walikuwa wanatokea kwenye familia za kikuhani. Au Elizabeth alivyobeba mimba walioahidiwa na Mungu, mtoto alipozaliwa wakasema mtoto huyu ataitwa Zakaria. Yule mama akakataa, akasema mtoto huyu ataitwa John. Wale watu wakashangaa, wakasema kwenye familia hii ni nani ambaye ameshawahi kuitwa John? Kwenye familia hii ni nani ambaye ameshawahi kuitwa Yohana? Hatuna jina linaloitwa Yohana kwenye hii familia. Ni mizimu ya familia inauliza, kwenye hii familia tujawahi kuona ndoa, ni nani huyu anafunga ndoa? Inauliza, kwenye hii familia tunaonaga umasikini, ni nani huyu anakuwa tajiri? Wakamuuliza yule mwanamke, hakunaga mtu anaitwa Yohana, kwa sababu familia yetu hii hakunaga mtu aliyewahi kuitwa jina hilo. Wanakuuliza, hilo gari uliomiliki, kwenye familia yetu hatuna mtu ambaye amewahi kumiliki gari, wewe ni nani? Ndio maana unashangaa kuna baadhi ya watu ambao kuna baadhi ya mafanikio wakiyapata tu kwenye baadhi ya familia, ghafla wanakufa, ghafla wanaanza kuharibikiwa, kwa sababu misingi ya familia hairuhusu. Inauliza, ni nani aliyewahi kumiliki hili gari? Ni nani aliyewahi kuingia kwenye ndoa ikadumu? Ni nani aliyewahi kupata baraka akaishi? Hakuna kitu kama hicho. Elizabeth akamwambia, haijalishi ni kwa namna gani, haijalishi hili jina alipo katikati yenu, lakini mtoto huyu ataitwa John. Maana yake ni neema, maana yake ni neema, kwa neema imeingia kwenye familia hii. Elizabeth wakati anaishi na Zakaria, katika kitu ambacho hakukiona kikitembea kwenye maisha yao, hakuwahi kuona kitu kinachoitwa neema ikitenda kazi. Mara zote aliona akifanya vitu vyote kwa ugumu na wana Mungu. Maana ya jina Zakaria ni Mungu amenikumbuka. Kwana kila wakati unakuwa unahitaji Mungu akukumbuke, lakini ukiwa na neema ya Mungu mara zote Mungu anakuwa yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama akagundua, mtoto huyu ataitwa John. Ni nini? Ni neema ya Mungu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Neema inapokuwa imeingia mahali, vitu vigumu vinafanyika kwa wepesi. Neema ikishakuwa imeingia kwenye mahali, makosa aliyofanya wazazi wako, neema inakusaidia wewe usiingie tena.